Vitabia tabia vyako hivyo vya kuleta vihofu hofu viuoga uoga sipendi. Wewe umeshakuwa ni mdogo wangu, sio umeshakuwa, yani wewe ni mdogo wangu. Nimetoka mimi unafata wewe. Lazima nikufundishe ujanja mjini. Sio unakaa kindezi ndezi. Mtoto wa kiume anatakiwa uwe wa kiume kweli. Ngangari, sema ngangari.
Ngangari.
Ehe. Sasa hizo habari zako hizo za kuona wazazi unaanza kujifanya kujilizaliza, sio unajilizalizaliza hapa ili wakuone kwamba mtoto mwema wewe. Kuna siku nitakukunja kunja ili uje unielewe mimi ni nani. Mjini kuishi ujanja ni akili.
Kaka, mjini ujanja ni akili. Hehe. Mjini ujanja ni kusoma wewe. Ni maana watu wanaosoma wanakuwa matajiri wakubwa. Tena unisikilize kweli, so uone naongea maneno yako hata hayana umuhimu. Haya maneno naongea hapa yana umuhimu kupita kiasi. Yaani haya maneno naongea hapa usiyasahau maishani kwako.
Kwa hiyo tunapingana sio? Eh?
Haya basi, mjini ujanja ni akili kama ulivyosema.
Alafu wewe nikwambie, hao unaowasifia kwamba wamesoma, huyo mwalimu wako anayekufundishaga sijui hisabati ana maisha gani? Eh? Haya, huwa wazazi wetu nawaona hapo. Kila siku elimu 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 elimu, wana maisha gani? Si wako wametulia hapa. Unang'ang'ana eti oh, ujanja ni kusoma, ujanja ni kufanya. Ujanja mjini ni kuwa na akili ya Mission Town. Mdogo wangu shtuka wewe, usikae kindezi. Alafu nikwambie, leo nataka nitengeneze mchongo wa dili za pesa. Sasa isije nikasikia umeenda kusema. Ishi na siri, mtoto wa kiume ni kifua, kuwa na kifua. Kuna mzigo humo humu ndani. Na uchukua naenda kupiga bei. Nje nisikie umesema eti ameuchukua. Hapo sasa utakapojua kwamba mafuta yanatofautiana na maji. Tunaelewana? Tunaelewana? Sasa wewe jiitikishe tu. Ila uzuri mdogo wangu mimi waga sikuachi hivi hivi. Posho yako ipo.
Kaka, baba anakuja na mama.
Nini wewe? Eh?
Baba ya mama anakuja. Mama, mama.
Marahaba.
Wapi tena ndani? Ah, mimi naishi hapa.
Baba.
Ah. Vipi hapa? Hakuna mtoto alikuja kuniulizia?
Hakuna baba.
Ah. Upepo leo mkali. Huu upepo unanikumbusha kipindi nasoma shuleni. Tulisoma aina tatu za upepo. Kuna upepo ndio huu wa kupepea. Alafu kuna pepo lile wanalipigiaga makanisani wapi. Alafu kuna pepo punda. Yaani hizo ndio aina tatu za upepo au mipepo.
Three types of weather.
Na wewe hujui silabasi za zamani na upepo wote wanaishi peponi.
Jamani, hivi humu ndani watu wananitafuta nini? Unajua nimeweka mzigo ndani, tumeondoka tumerudi hamna kitu.
Unamaanisha hizi nguo za mtumba nilizokupa mtaji ukanunue?
Sasa kumbe mimi naongelea nini hapa? Hamna nguo ndani, hamna mtu ndani, hamna chochote. Hivi jamani mnanitakia nini mimi nife au iweje?
Ina maana umeibiwa mzigo wako, umeibiwa.
Ndiyo.
Sele. Kakako kwa wapi?
Kaka, mimi sijui. Kaka ni mwana kaingia ndani humo. Sijui ndo yupo hadi sasa hivi hata sijui.
Hamna mtu ndani humu, hamna mtu, hamna kitu. Yaani mimi mnanichanganya mjue. Alafu nyinyi si ndio mlikuwa hapa nyumbani?
Basi itakuwa aliondoka, sijui kaenda kucheza mpira.
Sitaki kabisa ujinga, sitaki nataka uniambie ukweli, kakako kwa wapi?
Baba, mimi sijui kitu nakwambia baba, mimi sijui kitu, mtanionea tu bure.
Sele, Sele, Sele. Unasema kabisa hujui kitu. Una uhakika hujui kitu? Hebu pia sema Mimi sijui kitu.
Haki ya Mungu mimi sijui kitu.
Hujui kitu, si ndo maana yake? Hivi tabia ya wizi humu ndani itaisha lini? Na sasa hivi inabidi tukomezane ili kila mtu ajue kwamba sisi ni familia na tutaki kuibiana. Kama unataka kuiba kaibe huko wakuchome moto, sio mpaka uje uibe hapa ndani. Kwa nini mtu uibe hapa ndani? Ha? Sitaki hiyo tabia. Sijui umenielewa? Sawa? Sasa wale wenu mje.